Najua ukisikia neno benki unaelewa ni sehemu ambayo watu wanakwenda na kuweka fedha zao, na mambo mengi ambayo yanafanyika benki ni masuala ya kifedha zaidi. Ila sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo tunavisikia kutoka katika mabenki hayo hayo tunashindwa kuelewa maana yake ni nini. Mfano, ukisikia benki wanakwambia tunakupa kadi, hii ni kadi ya Visa ama hii ni kadi ya Mastercard. Swali la kujiuliza, Visa ni nini ama Mastercard ni nini, na kuna tofauti gani kati ya Visa na Mastercard? Umesha kujiuliza? Karibu sana katika ulimwengu wetu. Huu ni ulimwengu wa teknoloji kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema Tech ni Swahili. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yetu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification za habari kutokea kwetu. Bana, leo nataka nikwambie tofauti iliyopo kati ya Visa na Mastercard. Lakini kabla sijafika huko lazima ujue Visa ni nini na Mastercard ni nini. Ila kitu ambacho sitokuambia kati ya Visa na Mastercard ipi ni bora zaidi, kwa sababu nikishaenda katika ubora maana yake ni kwamba tunaenda katika mfumo wa biashara zaidi kuanza kupiga promo, na hii ni content ambayo mimi sijalipwa na yoyote yule, sio Visa wala sio Mastercard. Nimetaka tu kukupa elimu. Kwa hiyo ipi ni bora ni time yako kuanza kufuatilia na kuweza kujua unataka kujiattach wapi. Ila kikubwa zaidi, naomba nikupe mfano mwepesi ili uweze kuelewa. Ukisikia Visa ama Mastercard, nikupe mfano rahisi. Nisitaka kuzungumzia tu mitandao ya simu, labda vile Vodacom na mtandao mwingine. Kazi yake ni moja tu, inakupa uwezo wa kuweza kupiga simu, kuwasiliana na mtu mwingine, kutuma SMS. Mambo mengine ambayo yanakuja, sijui kutuma hela nini, hizo ni huduma ambazo zipo ambazo zinazalishwa ili mtandao uwe bora zaidi, lakini kikubwa ni mawasiliano katika ile mitandao ya simu. Pale ambapo unazungumzia Visa na Mastercard, sio kwamba ni mitandao ya simu, hapana. Nimekupa mfano huo ili uweze kuelewa. Visa na Mastercard hizi ni card networks. Card networks, na kwa maana ya kwamba ni mitandao ambayo inarahisisha huduma za kifedha zaidi, kwa sababu Visa na Mastercard inakupa uwezo wa kutumia sehemu yoyote ile duniani katika ATM zaidi ya milioni. Ukiwa na Visa ama ukiwa na Mastercard, utaenda Uganda, utaenda Kenya, utaenda Rwanda, utaenda Marekani, utaenda wapi, una uwezo wa kuaccess na kutoa hela japokuwa wewe hela zako uliweka Tanzania. Visa na Mastercard tofauti yake iko wapi? Kabla sijakupeleka katika tofauti, unatakiwa kuelewa Visa na Mastercard nimekwambia ni card networks, na sio kwamba hizo ndo ambazo zipo. Hapana, zipo card networks nyingi sana. Kuna American Express, kuna Union Pay, kuna Discover, zipo nyingi, ila Visa na Mastercard ndo ambazo zimekuwa ni kubwa zaidi, ndio maana zinajulikana duniani kote. Kwa sababu hata Barclays pia ni moja kati ya card network na ilijaribu kuingia Tanzania hivyo, lakini haikufanya vizuri sana. Visa na Mastercard toka zimeingia zinaendelea kufanya vizuri zaidi. Sasa tofauti iko wapi? Kwanza unatakiwa kuelewa hakuna tofauti. Kitu ambacho kipo ni cha tofauti ni huduma tu ambazo zinapatikana. Kwa mfano, ukienda katika Visa, Visa wana card zao tofauti tofauti. Wanakuambia kuna Visa Infinite, kuna Visa Gold, kuna Visa Platinum, sijui kuna Diamond. Mule ndani ukichagua kila moja inakuwa na huduma tofauti tofauti. Mfano, ukichukua Infinite, Infinite ndio kubwa zaidi, inakupa uwezo wa kutoa hela ya design yoyote. Yaani ukiwa na kadi ya Visa Infinite unaweza ukatoa euro, unaweza ukatoa T shillings, unaweza ukatoa USD, unaweza ukatoa hela yoyote, yani ukaenda katika sehemu yoyote ukatoa na ukaendelea kufanya vitu vyako. Na hivyo hivyo ukienda katika Mastercard nao pia wana cards tofauti tofauti. Kwa hiyo mule ndani ukichagua hii, ukienda kibenki zaidi watakupa maelezo kiundani kwamba hii inakupa nafasi hii, nafasi hii, nafasi hii. Kwa mfano ukisikia Infinite, Infinite bwana, hii ni kadi ambayo hata security yake ni kubwa sana. Yaani haiwezekani kwa njia rahisi eti ikatokea labda watu wamekuhaki, wamechukua hela zako nini. Hapana, wanazidi kuongeza security. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo ulivyo na level yako, unataka kadi ya design gani na unataka katika card network ipi, iwe ni Visa ama Mastercard. Hope mpaka hapo utakuwa umenielewa. Asante sana kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Snashtz. Hii inaitwa Tech in Swahili. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yetu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification za habari kutokea kwetu. Bana, till next time.